Ebana, karibu tena mwana SnS, mwana michezo, mpenda mpira, tujifunze mawili matatu kuhusiana na huu mchezo tunaupenda sote. Umeshawahi kuusikia ule msemo wa kwamba mpira una njia zake? Yes, mimi pia nimewahi kuusikia. Alisema nani sifahamu, ila naamini aliyesema alisema ukweli. Kwenye njia za mpira kuna mambo mengi sana, na moja kati ya hayo ni overloads. Mmeshaziona na kuzisikia overloads, lakini labda huu msamiati wa kimombo ndio unaweza kuwa mpya masikioni mwa wengi. Kwa Kiswahili rahisi tunaweza tafsiri overloads kama mikusanyiko, lakini kwa undani sana overloads ni nini? Overloads kwenye mpira wa miguu hutokea pindi ambapo timu moja huwa na wachezaji wengi kumshinda mpinzani kwenye eneo fulani la uwanja. Overloads zinaweza kutokea kama timu ikiwa na mpira ama ikiwa haina mpira. Timu ikiwa na mpira, overloads hutengenezwa kwa wachezaji kuhama kutoka kwenye maeneo yao halisi. Kwa mfano, wachezaji wa pembeni mwa uwanja kuhamia katikati ama wachezaji wa katikati kuhamia pembeni mwa uwanja. Hii hufanyika ili kuhakikisha kuwa timu ina mchezaji zaidi ya mmoja kwenye eneo hilo. Timu ikipoteza mpira hutengeneza mikusanyiko kwa ajili ya kuzuia ama ulinzi. Tunazifahamu hizi kama defensive overloads. Defensive overloads zenyewe hutokea pindi ambapo timu huwa na mabeki wengi kuliko washambuliaji kwenye eneo fulani la uwanja. Hizi defensive overloads mara nyingi hutokea kwenye eneo la ulinzi la timu ambapo hufahamika kama defensive third. Tumeshafahamu nini maana ya overloads ama mikusanyiko. Sasa yafaa tufahamu hii mikusanyiko hutokeaje uwanjani. Je, ni njia zipi hutumika kutengeneza overloads? Kwenye mfumo wa 4-3-3, yule beki wa pembeni ama fullback anaweza kusogea katikati ili kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la kiungo. Beki huyu hufanya hivi ili kuwa na idadi kubwa ya watu kuliko wapinzani. Na fullback akifanya hivi ndio tunawatambua kama inverted fullbacks. Yule beki wa pembeni anayekuja katikati hujiunga na kiungo mkabaji kutengeneza muunganiko tunaofahamu kama double pivot, huku wale viungo wengine wanasogea juu kidogo ili isaidie kupokea mipira karibu na goli la wapinzani. Wale mabeki watatu wanaobaki itabidi wasogee na kutanua uwanja ili kuziba yale mapengo yaliyoachwa na inverted fullback. Pep Guardiola ameonekana mara nyingi akitumia mfumo huo na wachezaji kama wakina Kyle Walker, Joao Cancelo, Alexander Zinchenko na bwana mdogo Rico Lewis. Lakini pia mtaalamu Philipp Lahm aliwahi kutumika hivyo pale Bayern Munich chini ya mtaalamu Pep Guardiola. Njia nyingine ya kutengeneza overloads ni kwa yule kiungo wa chini ama single pivot kushuka kujiunga na mabeki wawili pindi ambapo beki wa pembeni amesogea katikati. Hii husaidia kuwa na mtu wa ziada kwenye kuanzisha mashambulizi dhidi ya washambuliaji wa wapinzani ambao watakabia juu sana. Na mara nyingi wale washambuliaji huwa anakuwa mmoja ama wawili. Rodri, Toni Kroos, Fernandinho, Fabinho, Sergio Busquets pamoja na Kalvin Phillips ni kati ya viungo wachache wanaotumika kwenye njia hii. Overloads zinazofahamika sana ni zile za 2 on 1s, yani watu wawili dhidi ya mmoja. Overloads hizi hutokea mara nyingi sana. Mfano wake ni pale ambapo winga akiwa anashambulia, beki wake wa pembeni hufanya ile mikimbio tunayoifahamu kama overlaps dhidi ya beki mmoja wa wapinzani. Manchester United hutumia njia hii pale ambapo Luke Shaw hupanda ili kumsaidia Marcus Rashford, lakini pia Liverpool kuna Andy Robertson pamoja na Trent Alexander-Arnold ambao ni wazuri sana. Lakini timu inapofanya mikusanyiko ama overloads huwa na makusudi maalum. Machache kati ya hayo ni kwamba mtu mwenye mpira mguuni atakuwa na chaguo ama nafasi zaidi ya moja ya kupiga pasi, jambo ambalo hurahisisha timu kusogea juu pindi inaposhambulia. Overloads kwenye himaya ya wapinzani husaidia kutengeneza nafasi ya kupiga shuti, lakini wale wachezaji wasio na mpira wanaweza kufanya mikimbio ili wapigiwe pasi. Pia wanaweza kutumika kama mtego wa kuwafanya wapinzani watoke kwenye maeneo yao na kuacha nafasi. Hufanya hivi kwa maana kama beki wa wapinzani atamfuata mtu aliyekimbia, itapunguza presha kwa mtu mwenye mpira, hivyo atafanya maamuzi kwa urahisi. Hivi ulishawahi kuona kwamba timu moja ina mpira alafu wote wamejaa upande mmoja, kisha kuna winga ambaye yeye kama hahusiki hivi anakuwa amejitenga peke yake pembeni mwa uwanja? Yes, wale watu hufanya hivyo kwa makusudi maalum. Kuna kanuni fulani hivi inafahamika kama overload to isolate. Iko ni kizungu ambayo tunaweza kuitafsiri kama kusanyika ili kutenganisha. Kwenye overloads to isolate, timu hujaza wachezaji wake kwenye upande mmoja ili kuwafanya wale mabeki wa wapinzani kusogea upande ule wenye mpira.
Lakini kwenye upande mwingine sasa ndio kuna yule winga aliyejitenga, anakuwa anasubiri watu wabadilishe uwanja waende kwake kule kwenye nafasi ile. Ebana, usiombe timu yako ikutwe kwenye huu mtego. Nimeupatia jina huu mtego, nimeuita Zuena amebadilika. Timu zinazotumia mfumo huu huwa na wale mawinga wenye spidi sana. Kuna wakina Mo Salah wa Liverpool, kuna Raheem Sterling kipindi kile akiwa City, Riyad Mahrez pia wa Manchester City. Mfumo huu pia una hasara zake. Ili timu ziweze kufanya overloads, inabidi ziwe na uwezo wa kukaa na mpira kwa muda mrefu bila kupoteza, ili wachezaji wake wafanye mikimbio inayotakiwa. Wachezaji wenye uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja ndio hutakiwa, kwa maana sio kila mchezaji anaweza kubadilisha namba na kwenda kwenye maeneo yenye pressure na kucheza kwa ufanisi. Huwezi ukamleta Aaron Wan-Bissaka wa United katikati, itakuwa matatizo makubwa sana. Lakini pia sio kila kiungo mkabaji anaweza kushuka na kupokea mipira chini sana. Bila kuwa na wachezaji wenye uwezo huo, basi overloads zitaleta matatizo makubwa sana. Lakini pia overloads humaanisha kuna eneo fulani mpinzani wako atakuwa yuko free. Hivyo kama hazitatumiwa kwa umakini, wapinzani wanaweza kutumia mfumo wako dhidi yako wewe mwenyewe. Dhumuni kuu la kufanya overloads ni kuisaidia timu kushambulia kwa haraka na ufanisi zaidi. Hivyo timu hupaswa kuzitumia nafasi zitokanazo na overloads kwa 100%, kwa maana timu isipokuwa makini itakuwa ni kama inapoteza muda tu. Ebana, hiyo ndiyo mikusanyiko overloads kwenye mpira wa miguu. Mambo kama haya unayakuta SnS pekee. Jina langu mimi ni Kubebeka Bernard.